Umeanza rally mwaka wa kwanza, umeanza huko, unaambiwa turudi tufanye kazi, wewe uko kwa mikutano ya kisiasa. Sasa atakutafuta namna gani? Na kazi zile mingi za serikali hii ya President Uhuru zimefanyika muda wa pili, zile nyingi. Kwa hivyo usidanganywe na mtu, zile nyingi zimefanyika saa hii and we can count them, they are there for you to see. Ile muda ingine ilikuwa na uporaji mwingi, poraji NHIF, watu wamekaa huko karibu iwe bankrupt. Kenya Pipeline, unaona project imefanywa renewal of a new pipeline, ilianza kazi, it's leaking. Hizo zote zilifanyika wakati gani? Kenya Power, madeni mengi, kununua ile vikingi ya kutengeneza ya kuweka last mile zinanunuliwa mpaka za 2 years in advance. Hiyo yote ilifanyika wakati gani? Wakati yule anasema yeye ndiye alifanya, alikuwa hapo. We need to get more serious. Sitafute kazi ambayo hutaki kufanya. Ukipata kazi fanya, na utaheshimiwa hiyo kwa hiyo kazi umefanya, lakini usifikirie Wakenya waone, wanaona hii mambo. Na ndio mimi naona Wakenya watapigia kinara wa Azimio Engineer Raila Amolo Odinga kura mwezi wa 8, ndio tuendelee na hii mabadiliko ya kubadilisha maisha ya Wakenya, hasa maisha ya wakulima. Naam. Asanteni.
Waziri, kama ameshindwa na kazi ya deputy na sasa hii ya president anaitisha, ataweza?
Si akae tu. Nasikia watu wanamwambia resign. Resign miezi 3 ya nini? Aendelee kuzunguka.
Lakini ana suggest kwamba pengine kunafaa kuwa na cabinet meeting.
Sijui kwa nini cabinet meeting ya kufanya nini? Kama kazi inafanyika na kazi yako ni kuja cabinet wengine kutafuta mambo ya kuendelea kuongea huko nje. Cabinet is supposed to be a confidential sitting place. Yeah, the way cabinets are run. Sasa kama mtu kazi yake ni sabotaging hata cabinet, ni ya nini? Kwenda kufanya nini? Ile muhimu ni kazi, si mikutano.
Ni kweli kwamba
Ni kazi. President is supervising his cabinet ministers from wherever he is and ensuring work is done. So what is the meeting for?
anasema kazi yake ilikuwa mwingine.
Ama ni meeting ya kuenda huko kutafuta maneno ya kuzungumza nje?
Anasema kazi yake ilikuwa mwingine.
Kuna kazi yake ilipewa mwingine. President ali create a unit ya coordinate his work because he couldn't coordinate. He was busy with politics. Was the president supposed to just sit there and wait for him until he finishes his rally?